Maji kwa upande wao.
Ndio nisemeje?
Auogopi?
Yaani wewe utamani ni kujibu vipi yani?
Auogopi mwenzako aliitwa kwenye kamati kwamba wasemaji kuwa na mipaka kutokana na kauli zao?
Sasa Ehe.
Semaji, kuna tukio walifanya Singida hawa hawa Black Stars, wale wachezaji wao watatu.
Nadhani matukio ya maswali ya Singida sasa yaishe, kama maswali kwa jumla yameisha, mimi naombeni niende zangu Katara.
Ahmed, swali la mwisho.
Ndio.
Jana imetrendi clip ya Amri Kiemba akisema kwamba kipindi ambacho anacheza akiwa na klabu ya Azam, maandalizi ya Azam kwenye mechi ya Simba yalikuwa ni kama vile maandalizi ambayo anaenda kwenda kucheza mechi ya kawaida, kitu ambacho Zaka amekuja na akasema kwamba hizo ni kauli za uongo ambazo amezitoa Amri Kiemba.
Kauli ya Amri Kiemba tunaacha ijibiwe na Zaka za kazi. Sisi hatutamjibu yote ambayo ameyazungumza legendary wetu Amri Othman Kiemba, tunaacha ajibiwe ama ajibizane na Zaka za kazi. Mmetosheka?
Kwenye harusi ulisema utavamia, tukuona au kujua harusi inapofanyika.
Hatukukuona kwenye harusi semaji.
Watu wote uliwaona?
Jean Charles tulimuona,
Wewe mpaka mastaa wenu walikuwepo kina Janches huwa kina Kinoma
Ndio, watu wote waliokwenda kwenye harusi mmewaona?
maarufu.
Sawa, kama ulikuwepo semaji, harusi vipi? Ilikwenda vizuri?
Alhamdulillah.
Ulienjoy?
It was very fantastic.
Ulikula mnuso?
Achana.
Maana sio kasema walikunyima.
Nilikula, ilikuwa haina ubaguzi, kila mtu mwenye njia yake anakula.
Ilikuwa nzuri. Na nyinyi si mko upande wa shemeji?
Na leo ningeenda. Mimi upande wa nani?
Wa dada.
Upande wa nani?
Wa muoaji.
Upande wa Azizi Kimweri.
Mweli tena.
Si hana ndugu.
Ndugu hana? Hana ndugu kivipi?
Hana ndugu.
mlezi wake si ameonekana?
Mlezi wake sio
Basi mimi nitakuwa upande wa nani? Wa bibi harusi.
wa Hamisa, wa bibi harusi. Si mnyama bibi harusi.
Hatukosi sisi sehemu ya kujiweka.
Na bibi harusi ni mnyama.
Sana.
Na enjoy.
Na robo finali atakuwepo Benjamin Mkapa.
Sio kwamba wamemteka,
Akija na bwana harusi hakuna shida.
Haina shida, haina shida,
sio kwamba wamemteka.
Aje naye.
haina shida, haina shida, haina shida. Hawezi kutekwa yule mnyama sana yule. Sio mnyama maslahi, yule mnyama sana.
Kuna kauli ulisema ni kama tumempeleka kule.
Na sio yule, sio yule.
Sema. Sio yule. Kuna kipindi ulisema tunachomekea huku huku tuna.
So huyo.
Kuna
Yuko jasusi wetu mwingine anafanya kazi.
sio yeye.
Sio, wewe sio huyo.
Majasusi wenu sio kuonekana.
Huwezi kuwajua. Huwezi kuwajua.
Na wanafanya nao kazi vizuri kabisa.
Very well, very well, very well.
Hawajali wala nini. Hawajashtuka mpaka leo.
Hawezi kushtuka wewe, amelala usiku.
Na maana wazee wote wale wanashtukia mambo ya jemedari washindwe kushtukia majasusi walioko ndani pale.
Jemedari Saidi Kazumari na wachambuzi wote ambao wanasimamia haki kwenye uchambuzi wao, niwaambie ya kwamba wasitishwe na maneno ya wazee wa nyuma mwiko. Hawa wazee wanatumika, hawa wazee wanatumwa na hawajui kitu gani walichotumwa. Wachambuzi wasimamie kile ambacho wanaamini kwao wao ni sahihi. Unajua shida moja ni kwamba misimu miwili iliyopita mitatu huko nyuma, nyuma mwiko walikuwa wanasifiwa sana. Yaani walikuwa hata wakifanya kitu cha hovyo makala nyingi mno za kuwasifia. Na hayo ndiyo maisha ambayo viongozi wa nyuma mwiko wameyazoea na wanayataka. Kwa mfano, nitakwambia tukio moja la hovyo. Kiongozi wa nyuma mwiko eti amekaa kwenye mechi ananyeshewa mvua, anaonekana shujaa. Can you imagine? Vijana wanajimaliza, wanaandika makala nyingi nyingi kumsifia. Yaani mtu anafanya kitu cha kijinga, ni kitu cha kijinga mtu anafanya, alafu watu wetu wanamwandikia.
Kwani hilo ni kosa ile?
Yaani it's sawa ni kwamba barabarani magari yanapita, alafu wewe unapita katikati ya kugonge, alafu sisi tukuandikie makala wewe ni shujaa.
Unasimama katikati magari yanakukwepa.
Sasa alikuwa anaonyesha vijana wake yuko pamoja
Lakini ana enjoy boli. Yaani vijana wananyeshewa na yeye yuko radhi kunyeshewa, wote tuingie boli.
na yeye akaamua anyeshewe.
Viwanja vinajengwa, alafu mashabiki wanawekewa sehemu ya kujikinga. Kuloa sio kazi yao, kuloa ni kazi yao. Sasa hawa viongozi wa nyuma mwiko, haya ndio maisha wanayoyataka. Yaani hata jambo la hovyo wasifiwe, sifiwe, waandikiwe makala nyingi, wanavimba vichwa, wanajiona wanafanya kazi kwa ufasaha. Sasa watu wamechoka kuwa kasuku, kila siku kuandika maneno. Of course bado wapo watu wengine, wachambuzi wengine bado wanaishi maisha ya kikasuku. Sasa Wamekuwa wachache, wengi hivi sasa wameamua kusimamia kwenye ukweli, na kwenye kusimamia kwenye ukweli ndio hawa wanashtuka sasa, mbona mashambulio na imeanza muda mrefu. Achilia mbali hawa wazee, wameanza hata hao vijana wao. Sasa hivi makala za kushambuliwa zimekuwa nyingi, sijui Lucky Dube akikosa anashambuliwa sana, anashambuliwa, anashambuliwa, hatuna amani, tunashambuliwa, jamani, vita ni kubwa, tunashambuliwa. Ni kwa sababu watu wameamua kusimama kwenye kweli. Dunia imewageukia baada ya watu kusimama kwenye kweli, na ndio maana unaona wanawatuma wazee wao kwa sababu pressure na sio pressure ya kutengeneza, ni pressure inayotokana na ukweli halisi. Sasa mimi niwaambie wachambuzi wote hapa nchini Tanzania wanatakiwa kusimamia weledi wao, wanatakiwa kusimamia misingi ya kazi yao, na heshima yao inapatikana kwa wao kusema ukweli. Waendelee kufichua maovu, waendelee kusema ukweli, na mtu yoyote asiwe na wasiwasi, mimi nitawalinda. Jemedari asiwe na wasiwasi, mimi nitakulinda. Wilson Oruma usiwe na wasiwasi, mimi nitakulinda. Jeff Lea na wote ambao wanasimamia misingi waende wakazungumze wanachoweza, mimi nipo kwa ajili ya kuwalinda. Hakuna mtu yoyote ambaye atawadhuru. Wasiogope maneno ya mtu yoyote, awe mzee, awe bibi, awe kijana, awe sijui nani. Hakuna mtu yoyote anaweza kumfanya chochote mchambuzi yoyote hapa nchini Tanzania.
Semaji, kwa hiyo
Semaji bodyguard, wewe unajiamini sana.
Ni mtu hatari we, kila kitu mimi ninacho hapa.
Semaji, hata mwanzoni mwa msimu wazee wenu pia waliitisha mkutano.
Wazee wetu walikuwa na hoja, wale hawakuwa na hoja.
kwa wazee wa Jangwani hawana hoja.
Hawana hoja hata moja. Wewe nikuuliza wanalalamikia kitu gani, utasema kitu gani? Maana mimi nimesikiliza, yani sielewi, yani bwana jemedari, moja ligi, bana sijui hakuna cha maana, wanawadhalilisha tu wazee wa watu masikini.
Mkeji gani? Shukrani semaji.
Mtanichelewesha Katari.
Safari njema bwana. Hatari.